Kijana ni wenyu mwenye anawapenda sana. Leo nimekuja kuwapatia ma advice maboys. Lakini leo tunaongelea wasichana wetu. Msichana soma kwanza. Achana na mambo mingi. Achana na vijana huku nje wanawadanganya. Mimi kama Kennedy nawapenda sana. Lakini hata upendo wangu kwenyu bila kuwapatia advice ni bure kabisa. Sasa msichana wa leo, tafuta kitabu, tafuta kitu yoyote na usave hii video. Tuanze. Wewe msichana, wakati umeenda shuleni, hakikisha kuwa unasoma, unatengeneza maisha yako ya usoni. Maisha yako ni ya umuhimu sana, tunaitamani sana, ndio bado kesho utuangalie. Kuna haja gani uharibu maisha yako? Kuna haja gani niharibu maisha yangu mimi Mulwa, mimi Mutua, mimi kama huyu kijana mnamuona mbele yenyu? Kesho watoto wetu watasaidiwa na nani? Tafadhali msichana, jiangalie, sikiza wazazi wako, sikiza wazazi wako, kwa kuwa hakuna kitu kingine ni cha maana sana. Kitu kingine, wewe msichana, chunga mavijana huku nje. Vijana atakudanganya, atakwambia kuwa anakupenda, anakulombotovu, lakini mtu kama Mulwa hakuna kitu ataka. Anakudanganya uache vitu vyako, uache shule, uache kila kitu. Fikiria maisha yako. Ni uchungu sana tunawapoteza huku nje. Wasichana mnaavia mimba, na hivyo ni mbaya sana. Kwa hivyo mjijenge na mnifollow, like and subscribe. Ndio kwa sababu kila siku nitakuwa nawaletea wageni. Next week niko na mgeni nitakuletea. Na siku moja ni mama mwenye heshima atakuja waongeleshe. Jina lake nitamtaja hiyo siku akikuja. Sawa? Na kwa sababu vile mnatuambia kwa comments mnatupenda, si mtu like tu, mtu subscribe, mtu follow. At least pia hata sisi tusonge mbele. Ama